Innaka mayitun, wewe ni mayit. Wa innahum mayitun, na hao watu wako wote ulionao ni maiti, wote ni maiti. Sisi sote ni maiti, sisi sote ni maiti. Lakini ndugu zangu, shida si kufa tu. Kufa tutakufa sote, tutakufa sote, utake usitake utakufa. Shida ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hiyo ndio shida tu, kwamba Allah ambaye ameumba mauti. Angalia maneno ya Allah yalivyokuwa mazito. Alladhi khalaqa, ameanza na nini? Almauta, mbele mauti, kisha uhai, lakini liyabluwakum, Allah ametuleta kutupima ayyukum ahsanu amal, nani atafanya vizuri katika kipindi hiki kifupi cha maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta ash-shajara thumma tarakahu, mimi hapa duniani. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajizungumzia yeye, anasema mimi sikuwa hapa duniani isipokuwa kama mtu ambaye anatembea kwenda safari, kisha akakuta kivuli cha mti akajipumzisha kidogo, kisha akakiacha akaendelea na safari yake. Huyo ni Mtume. Je, sisi tunafundishwa tuwe vipi? Mtume anatufundisha tuwe hivi. Mtume siku moja Ibn Umar radhiallahu anhu anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya. Ibn Umar wakati huo ni mtoto mdogo, mtoto mdogo, yani kama hajafika miaka 15, bado ni mtoto mdogo sana. Ibn Umar anasema alinishika mimi Mtume bega langu, akanambiaje? Akanambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa katika hii dunia kama we ni mpita njia au mgeni. Mpita njia au mgeni. Tukisema mpita njia, sisi wote tunasafiri, tunajua mpita njia huko njiani unaambiwa haya, dakika 10 kuchimba dawa, si ndio? Dakika 10 kuchimba dawa, na ukichelewa gari inakuacha. Kweli watu wanaachwa na magari. Au mgeni, mgeni siku zake ni ngapi? Zaidi ni 3. Kisha zidi hapo ushakuwa mwenyeji wewe. Kwa hiyo sisi tuko hivi. Ibn Umar naye alivyoelewa yale maneno, wakana yaqulu idha asbahta fala tantadhir albasa. Yeye alivyoelewa sasa lile somo Ibn Umar, ukiona asubuhi usingoje jioni, sio yako. Wa idha amsaita fala tantadhir sabah, na ukiona jioni asubuhi usitegemee. Hivi ndivyo alivyoelewa Ibn Umar. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni wasafiri, sisi ni maiti, tufanye shughuli zetu zote tunazozifanya, hatukatazwi, tufanye dunia yetu tuitengeneze vizuri, lakini jipime wewe, mfano mauti yanakujia sasa hivi, utakufa vipi? Jipime hivyo, kwa maana kuna maisha baada ya kufa. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faza wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itakufa, kila nafsi itakufa, itaonja mauti. Alafu jinsi tusivyojua yani kwamba kufa kukoje, kwa sababu hatujafa, si ndio? Unaweza ukazungumza hii mada na mtu anasinzia hapa hapa, atapata usingizi wa ajabu. Au wewe ukiwa kwenye mimbari hapo uzungumze madai. Juzi nilikuwa na madai Chuda pale, nimehesabu vichwa vya watu vimelala, kuona kwamba bado sisi kikitu twakiona bado kwetu sisi bado. Lau ungeambiwa ni wewe sasa, yani sasa hivi alasiri ni wewe, wasinziaje? Au haiwezekani ikawa ni mimi au ni wewe? Lakini mtu anapiga usingizi, mashallah, Allah wabariki wanaolala. Lakini huo sio usingizi. Usingizi wa nini katika hili jambo? Tumeelewana hapa? Hapana usingizi, hii ni safari, hii ni safari yoyote itamchukua. Sasa Allah anasema innama tuwaffawna ujurakum, malipo ni siku ya Kiyama. Wewe fanya unavyofanya hapa duniani, cheza mchezo wote unaocheza, Kiyama ndio tutakuja kufufuliwa pamoja. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz.
Yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo ndo amefaulu. Sasa tufanye lipi hapa duniani mpaka tuepukane na moto? Tufanye lipi hapa duniani mpaka tuingie peponi? Hiyo ndo kazi. Na hivi ninavyowaambia ndugu zangu, kuna maiti wengi wako makaburini huko, wanatamani angalau dakika waje hapa duniani. Wanatamani kama Allah anavyosema, wanasema rabbi rji'uni, Rabbi rji'uni, Rabbi naomba nirudishe kidogo, naomba. Au kama Allah anavyosema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, toa sadaka zako mapema hapa kabla mauti hajakufikia. Aya hizi huwa tunazitoa wakati tunataka kuchangisha. Leo sina mchango, msishtuke, sichangishi, lakini nawakumbusha tu. Na nyinyi mnanijua nikija hapa mshazoea mimi naja kuchangisha, si ndio? Sasa leo tunazichangishia roho zetu mchango. Min qabli an ya'ti ahadakum, toa kabla mauti hajakufikia, toa. Unakuta kukiwa na mchango, mtu anazungusha mkono mfukoni, anauzungusha nusu saa nzima, watafuta nini huko? Yaani ana bunda la hela, anajua hii ni 10, anaiacha. Hii ni ngapi? 5. Hii ngapi? Juzi mimi kwenye mchango, Allah wasamee walioponifanyia hapa, sijui ni nani kaniwekea shilingi 10 ya Nyerere hapa kwenye mchango. Sasa kama ulikuwa hujui, umefanya bahati mbaya, unajua ni 500, Mwenyezi Mungu akusamehe. Na kama wafanya ni mchezo, pia Mwenyezi Mungu akuongoze. Semeni amin. Kwa sababu ikija mauti ndio utakuja kutamani sasa utoke hapa, yani uachiwe. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya rabbi niachie kidogo, niachie, roho inaenda, rabbi ngoja. Wataka nini? Ataka nini mwanadamu? Fa usalli, nije kuswali. Atataka kuja kuswali mtu? Atataka kuja kufunga? Kwa sababu hakuna ibada itakayomfanya ifanye kwa haraka kwa dakika zaidi ya nini? Fa asaddaqa, hiyo ndio nyepesi zaidi. Ukiambiwa uswali hiyo swali, si utaswali swala badala ya dhuhuri 4 utapiga 50. Sababu ushachanganyikiwa, ukitoka hapo unafanyaje? Unakufa, si ndio? Au ufunge, utafunga, waweza kufunga wiki hujafuturu kwa kuogopa nini? Kufa. Lakini sadaka haina kazi, toa hapo hapo namalizana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa, hakuna kucheleweshwa. Ukutoa basi imeisha. Unakuta mtu anakufa na marundo ya mapesa, licha ya kuwa hakutoa msikitini na ana njaa, kafa na njaa, aeka pesa, ana meki, ana mjengo atakaomaliza, atakapaue nyumba yake, njaa ya muua, na ana milioni 2 mfukoni. Kwa sababu ni ana meki, atengeneze kibanda cha duniani, hali ya kuwa kibanda kile hakijaisha, yeye ashaingia kaburini. Banu wamasakanu, wanasema Waarabu, banu wamasakanu, wamejenga watu mijengo na hawakuishi bado. Kwa ndugu zangu, kikubwa tutekeleze maamrisho ya Allah, tujiepushe na makatazo ya Allah. Wa akbaru ma wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Jambo kubwa Allah aliloliamrisha ni tauhidi, ndugu zangu, tauhid. Tunamuomba Allah tuwe katika tauhid. Wakati Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu akiawa maneno yake ya mwisho ni maneno ya tauhidi, anatamka la ilaha illa Allah, huyu anaenda peponi. Wa a'zamu ma naha anhu Allah ashirki, na jambo kubwa Allah lililokataza ni shirki. Tujiepushe na shirki. Allah tuepushe na shirki, kwa sababu Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yoyote atakayekufa ni mshirikina, mshirikina wa aina yoyote, awe anaabudu mizimu, awe anaabudu makaburi, anaabudu masharifu, ana mahirizi, ana tunguri, ana hirizi ya kumvutia wateja, ana hirizi ya kujikinga, ana hirizi ya kukinga nyumba, ana hirizi ya shamba, ana hirizi ya nini, wote washirikina. Naudhu billahi minash shirk. Allah tuepushe na shirki. Wote motoni, khalidina fiha.
Allah atuepushe na moto wake. Allah atupe husnul khatima. Ndugu zangu, tufanyeni, huu ndio muda wa kufanya. Usiweke kesho, kesho si yetu. Usiweke jioni, jioni si yetu. Ukiambiwa toa, toa, usilete ubishi. Ukiambiwa fanya jambo, fanya, usingojee kufanyiwa. Ukingojea kufanyiwa wao baada ya kufa hakuna atakayekufanyia tena. Ni lile ulilolifanya wewe hapa duniani ndilo litakalokusaidia. Ndugu zangu, najua kwa mna haraka sana, na ni hayo ninayozungumza, ni haraka, ni muhimu. Tushamaliza kuswali tukatafute nini? Riziki, au sio? Na wengine wanafunzi wana njaa wakale, au sio? Lakini tukumbuke nini? Kwamba safari ya mauti iko mbele yetu. Allah tujalie kila la khairi. Allah tupe husnul khatima. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم انا نسالك حسن الخاتمه. اللهم انا نسالك حسن الخاتمه. اللهم اجعل آخر كلامنا لا اله الا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا لا اله الا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا في آخر الدنيا لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.